Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na bodi ya ligi kuu Tanzania bara imetoa taarifa kwa umma inayosema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Saido Ntibazonkiza amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari, huku kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi akiibuka kocha bora wa mwezi huo wa ligi kuu ya NBC. Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana Dar es Salaam Jumamosi kilimchagua Ntibazonkiza baada ya kuonesha kiwango kizuri kwa mwezi Februari, akiisaidia timu yake kupata ushindi katika michezo miwili na kupata sare moja, huku akifunga mabao mawili na kuhusika katika mabao mengine matatu. Ntibazonkiza anakuwa mchezaji wa sita kutoa tuzo hiyo, ambapo aliwashinda Fiston Mayele wa Yanga na Reliants Lusajo wa Namungo alioingia nao fainali. Kwa upande wa Nabi aliwashinda Fred Minziro wa Geita Gold na Thierry Hitimana wa KMC, ambapo Yanga kwa mwezi Februari iliifunga Kagera Sugar mabao 3-0, ikaifunga pia Mtibwa Sugar magoli 2-0 na ilitoka 0-0 na Mbeya City. Wachezaji wengine waliotoa tuzo hiyo msimu huu ni Fiston Mayele mwezi Januari, Reliants Lusajo wa Namungo mwezi Disemba, Jeremia Juma wa Prisons mwezi Novemba, Faisal Salum wa Yanga mwezi Oktoba na Vitalis Mayanga wa Polisi Tanzania mwezi Septemba. Kwa upande wa makocha wengine walioshinda tuzo hiyo ni pamoja na Francis Baraza wa Kagera Sugar mwezi Januari, Melis Medo aliyekuwa kocha wa Coastal Union mwezi Disemba, Salum Mayanga wa Prisons mwezi Novemba na Nasreddine Mohamed Nabi wa Yanga mwezi Oktoba na Malale 50 wa Polisi Tanzania mwezi Septemba. Katika hatua nyingine, kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Azam Complex Sikitu Kilakala kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Februari kutokana na kufanya vizuri katika menejimenti ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanjani. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, Machi 6, 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.